Don Bosco ananivutia kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani, na kwa sababu ya imani hiyo aliweza kufikiria mambo makubwa ambayo kwa akili ya kibinadamu huwezi kuyafikiria. Na kwa sababu hiyo alijaribu hata kueleza vijana wake alipokuwa anafikiria mambo makubwa wasali, na Mungu alisikiliza sala zake na watu wakaweza kufanikisha, akaweza kufanikisha mambo makubwa makubwa. Mfano, nimetolea mfano kanisa la Bikira Maria Msaada wa Kristo alianza kulijenga kabla hata hana chochote, lakini kwa sababu alikuwa na upendo kwa vijana akawaambia vijana wake, salini ili mama atupatie watu wa kuwezesha shughuli hizi, na hivi alifanikiwa kujenga kanisa kwa ajili ya sala na kuamini kwa mama Bikira Maria. Na hivi hata sisi leo kama Don Bosco katika utume tuliokabidhiwa, nikichukulia mfano katika utume ambapo ninafanya utume parokia ya Mkwawa, tunajaribu kufikiria mambo makubwa ambayo kwa kibinadamu yetu hatuwezi, lakini kwa sababu tunafuata nyayo za Mtakatifu Yohane Bosco za kutumainia zaidi majaliwa ya Mungu, tunadiriki kuambia watu tusali na kumwomba mama awezeshe mambo hayo yaweze kutimia. Na hivi upendo wake kwa vijana, upendo wake kwa watu wote, matumaini yake kwa majaliwa ya Mungu yanajifanya nijisikie kwamba ninamfuata Yohane Bosco, na hivi ndivyo anavyonivutia katika maisha yangu. Asante.